Ah. Mwanangu.
Oa.
Huyo abiria wako amepeleka bondeni kule? Ah, wewe abiria yako jao. Oh, mwanangu usema alionishusha? Amshusha kwenye makorongo huko mwanangu shuka. Ah, afu mwanangu hela alionipa sasa. Ah, wewe mteja wako mimi simtaki tena.
Ah.
Yaani wewe simtaki tena.
Hoja mimi nilikwambia. Yaani kuna watu wengine wakimuonekana tunaonekana huyu mtata. Mimi nikwambia usipakie, usipakie rafiki yangu umeenda naye.
Yaani kwa yule jamaa yule kweli ni mtata. Alafu mimi nilimkazia hapa, nimwambia nipe hela kabisa. Yaani wewe nimemkazia kabisa, nipe hela ndio tunafika. Lakini mwanangu cha kushangaza kanibembeleza, oh, hamna, twende tu, twende tu kwa sababu tukifika.
Sasa wewe ungenipigia simu wewe mtu akileta utata tunaitana tunaenda tunakiwasha.
Ah, mwanangu wewe unajua. Sasa kule mbali ungefika. Ungefika mwanangu.
Boda.
Sasa mambo.
Mimi naenda tu hapo.
Hamna, tutakupeleka.
Ah, unaenda hapo.
Karibu yupo anakupeleka hata bure.
Uzai wewe.
Hutaki? Wewe sai?
Haya bwana.
Anakupeleka bure huyu. Mwanangu wa ubuyu sana, anapenda sana vitu vyeupe kama hivyo.
Mwanangu, ndugu zetu hayo.
Mtoto mweupe.
Yule demu yani na wiki ya pili rafiki yangu nimemtongoza na kazi ya kunizungusha tu.
Eh bwana.
Mambo mengi siku napiga sound yani elewi tu rafiki yangu.
Ah, kumbe ushazunguka.
Ah. Yaani sina kasoro gani? Unajua wanawake wanajuaje si bodaboda wauni. Wauni malaya.
Basi hicho bodaboda wanajua kabisa kwamba sisi ni wakorofi. Kwa sababu tunapoona tunapita na watoto wazuri nini wanajua kila Ah, niambie mwanangu.
Vipi hapo? Swali. Chuga. Fresh.
Fresh mwanangu.
Wakapita sasa hivi demu wako hapa. Sasa hivi kapita.
Una issue.
Oa boda.
Jack boda. Eh?
Bali yako kijana.
Ah, salama salama kwema.
Jina langu Maki Anthony. Tokea Washington DC. Kuja Tanzania takazungusha maeneo mbalimbali.
Hiyo sawa tu, mbona inawezekana hiyo.
Hiyo hela hapo sasa sikia mwanangu. Wewe mpakie kwa sababu hapa neno hata simu moja haijui.
Weza zungusha mimi Buguruni, Manzese, Kariakoo, Chamazi.
Hiyo imeisha hiyo. Mimi nakuzungusha kwa sababu hapa Dar es Salaam hapa kwangu hapa, yani kote kote napajua, hamna kona ambayo sijui. Kitaka Buguruni, wapi Manzese kule nini, mimi nakupeleka tu bosi wangu. Sasa sikia mzee wangu. Wewe mimi nitilie mafuta 20,000. Nipe 50,000. Mambo yameisha. Na kuzunguka. Kwa sababu mimi siku naua hapa. Naua siku au sio?
Kabisa.
Eh.
We nini bosi hapo wenyewe mjini chapu, wewe kinda hata 20,000 mwanangu aweke mafuta akalale mapema.
Sawa, patia mimi wewe pesa, zungusha maeneo mbalimbali.
Basi sawa, wewe mwanangu.
Kwa hiyo kesho utokee.
Ah, mimi sitokei, sio kesho leo sitokei hapa.
Ah, kesho mapema.
Mimi sitokei hapa.
Ah, baridi mwanangu, ngoja nikimbize kimbize hapa.
Poa mwanangu, poa mwanangu. Au sio? Kwa hiyo bosi mimi nazunguka. Bwana nakuja huko bosi, nakuja huko. Poa mwanangu karibu wewe.
Wa tutasomana mwanangu.
Oh, fresh mwanangu. Eh, poa poa, maana leo sirudi hapa. Ah, sirudi babu.
Peleka mimi.
Eh, kote mimi nakupeleka nini? Unajua kote Mwananyamala, kote mimi napajua. Eh, wala hata usijali. Sawa sawa. Kwa sababu mimi huku kote umeona kule. Kule nakakutalii.
Tabata wewe kupajua Tabata.
Na mimi napajua Tabata, napajua wapi kote. Yaani wewe usijali kwa sababu uko na mimi. Mimi nakuzungusha. Yaani cha msingi umeshaniwekea mafuta hapa, umeshanipa hiyo 50 yangu. Ah, wewe hata usijali. Yaani wewe kokote hata unapajua Coco Beach.
Peleka Kigamboni bichi.
Kuna sehemu inaitwa Ulongoni, hiyo beach ya wanajeshi hiyo. Hiyo beach ukishafika hapo, ah, mbona utakuwa wewe mzungu, mbona utakuwa kama Ulaya? Yaani hapo kama Ulaya.
Rongo ni bichi.
Eh?
Rongo ni bichi.
Ndio Ulongoni beach. Yaani ukishafika hapo, yaani fresh kabisa, yaani hakuna sasa sikia.
Jangwani bichi kupajua.
Umeona maeneo haya huko? Umeona mtaa huo? Huko ndo kuna paita Kizimbweni huko.
Wapi?
Kizimbweni, unapajua Kizimbweni?
Kuja bwani.
Eh, wewe si unataka nikueleweshe sababu wangu.
Tayari umefika eh?
Eh, tayari. Sasa bosi, ile sehemu ambayo ulikuwa unataka upumzike ndio maeneo haya hapa.
Sawa, sasa mimi taka tafutia kijana kupumzika naye.
Kijana, sijaelewa, yaani unataka mwanamke wa kupumzika naye, si ndio?
Taka shagu.
Ah, unataka shagu, sijakuelewa. Hebu niambie shagu vipi hapo kidogo umempeleka Marekani, sijaelewa.
Taka jamii ile ya upande wetu ile.
Ah, upande wa pili. Wale wa upande wa pili wa Magomeni wale.
Shagu.
Sasa niambie dau unaweka shilingi ngapi? Yaani yeye anapatiwa shilingi ngapi? Alafu na mimi unaniwekea ngapi hapa?
Ah, dalali patia 50, yeye patia 500,000.
Ah, kuna diki. 500,000 na ile 50,000. Ile 50,000 yangu iliyopewa bodaboda 600,000. Sasa bosi, mimi naona hamna haja ya kutafuta watu wengine eh? Hamna haja ya kutafuta watu wengine. Mimi nipo, mimi naweza. Unipe 50 yangu ya udalali, afu nipe na wewe 500,000. Freshi.
Weza kazi wewe.
Mimi hii.
Weza katika wewe.
Mimi ukinipatia yangu ya udalali 50,000, ukiniwekea nayo 500,000. Fresh.
Katikia mimi wewe.
Yaani mimi hivi mimi naiweza, mimi naiweza. Yaani mimi kwangu utafurahi na utakuwa sawa kabisa.
Fanyaga wewe. Fanyaga wewe hiyo.
Mimi niko vizuri. Yaani mimi nakupa miuno feni. Eh? Ile miuno usinini mwenzio. Nini nini nini? Oa, bosi. Nipe hiyo 500,000, nipe 50 yangu ya dalali, tunamaliza kazi.
Ingia ndani na mimi katikia.
Basi sawa, haina shida. Kazi ipo leo hapa. Mama yangu. Sawa. Sita. Sita. 600,000. Faster faster. Mimi naenda we.